Usikose burudani kibao, pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Bwana mtaalamu Mikoi Kisugu.
Yes, niambie kaka.
Kanda ya Ziwa mechi 3 alama 9, si mchezo.
Ni jambo jema, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tumefanikiwa katika hilo. Mimi nafikiri kwanza kila mmoja anajua historia namna ambavyo Simba tumekuja kucheza kanda ya Ziwa. Kabla hujaangalia timu, mara nyingi tunapokuja kucheza kanda ya Ziwa lazima tukubali kwamba mechi zetu zinakuwa ngumu. Lakini ugumu mwaka huu umeongezeka zaidi, kuna Singida Black Star. Tunapokuja hapa kuja kupambana, tunaamini kwamba tunaingia kwenye mapambano ya kweli. Kwa hiyo lazima tuchukue nafasi hii, tuwapongeze sana wachezaji wa Simba, tuwapongeze sana management ya Simba, lakini kipekee mashabiki wa kanda ya Ziwa wame appreciate sana kwa kile ambacho walichokifanya. Kwa hiyo kikubwa tuwapongeze kwa namna ambavyo wamesimama katika ushirikiano na tumepata matokeo mazuri. Kikubwa kwetu sisi tunafurahi na tunapongeza wachezaji.
Bwana, ilikuwa ni bato ya namna gani kanda ya Ziwa huko?
Mechi ngumu. Leo unapokwenda kuzungumzia Simba na Kagera lazima ukubali mechi ngumu. Simba na Pamba ya Mwanza lazima ukubali mechi ngumu. Simba na Singida Black Star lazima ukubali mechi ngumu. Binafsi niliwahi kusema na nitaendelea kusema, dhahiri shairi mwaka huu tunakwenda kuwa mabingwa wa ligi NBC.
Kisugu.
Dhahiri shairi mwaka huu tunakwenda kuchukua ubingwa.
ndio mechi ya tatu
Mwaka jana moja ya timu ambayo ilosababisha sisi kukosa ubingwa wa ligi NBC ni Singida Black Star. Mwaka jana moja ya timu ambayo ilosababisha sisi kukosa ubingwa ni Pamba ya Mwanza. Mwaka huu unapoona hii kanda tumekuja kuchukua point 9, maana yake Waswahili wanasema safari njema inaonekana asubuhi. Ni jambo jema, ni jambo zuri kwetu.
Bwana, game ya leo vipi, umeonaje lakini?
Game ilikuwa ngumu. Niwapongeze Singida, walikuja kucheza game tough. Mimi nafikiri kila mmoja ameona game haikuwa nyepesi. Kile ambacho tulichokuwa tunafikiria kwenye kichwa ndicho ambacho tumekwenda kukutana nacho nini kwenye uwanja. Kwa hiyo mimi nafikiri kubwa kama nilivyosema ni kuwapongeza tu wachezaji.
Bwana, kadi ya tatu nyekundu kwenye mechi tatu leo.
Sio jambo jema na wala sio jambo la kujivunia. Mimi nafikiri technical bench wana kazi ya kufanya. Kimsingi watakwenda kukaa na wachezaji, watakwenda kuzungumza nao. Lakini lazima niseme ukweli. Kila mchezaji wa Simba alipoingia katika uwanja, dhamira na nia kuona namna ambavyo Simba anapata pointi 3. Kuna muda mwingine unaweza ukaleta mawazo ya kibinadamu kwamba kanini kafanya, lakini kuna muda mwingine anafanya kwa sababu ya maslahi mapana ya nini ya timu. Mimi naamini kwanza lazima niwaambie wachezaji wa Simba tuko katika nyakati ambazo ngumu, tuko katika wakati mgumu. Mimi naamini wao wenyewe kama wachezaji watakao watazungumza, watajadiliana, watakwenda kupata suluhu. Sio jambo jema kuona namna ambavyo kila mechi unapoteza mchezaji.
Narejea nyumbani sasa. Na mechi dhidi ya Coastal, mechi dhidi ya Geita kabla ya kwenda Malawi.
Sio mechi nyepesi. Kwa sababu sisi tunaamini kwamba kila timu inapokutana nayo tunakwenda kukutana na timu ambayo ina ushindani. Coastal Union ni timu nzuri, timu ambayo tunaheshimu, lakini sisi kama mashabiki tutakwenda kucheza pati yetu. Mimi nafikiri kwenye pitch tumwachie mwalimu Steven Barker namna ambavyo atakwenda kuandaa timu. Lakini kama mashabiki tutarejea, tutakwenda kuisupport, tutakwenda kukamilisha majukumu yetu. Mimi naamini kwamba tutakwenda kufanya vizuri.
Nahisi burudani inaweza ikaongezeka zaidi ya hichi mlichokipata huko.
Yes. Simba ameona tuna wachezaji key player, tuna wachezaji quality hali ya juu, tuna wachezaji ambao unaona kabisa una uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Leo umemwona Nateleh Chilambo. Wako watu wengi hawakuamini kuja Simba, lakini hakufika kwa bahati mbaya.
Watu wanacheza namba ngapi?
Leo nenda kaangalie namna ambavyo alivyo switch mwalimu timu. Pindi endapo kaiangalie timu wakati haina mpira, Chilambo anaweza kumkuta kwenye fullback ya kulia. Lakini timu wakati inaondoka, sio inakwenda kushambulia, Chilambo anakuja kuswitch katikati kama midfield, wakati juu yake nayo Maema anafanyaje? Anasogea. Hii utaona namna ambavyo mwalimu ametengeneza game plan yake, game plan imekuwa nzuri. Na hii lazima niwaase mashabiki wa Simba. Tuendelee kuwapa support wachezaji wa Simba, tupate mafanikio makubwa mwaka huu.
Bwana, kila la heri.
Asante sana, nashukuru.